Nilikuwa naongea mambo ya SHA. Na kwa sababu Mundi anipeleka polepole haraka haraka, ndio maana sikusema. Now, somebody is saying, I was saying, kitambo there was NHIF. NHIF is just part of fund, ile funding ya health. Huh? Sahi, the funding is called SHIF, sio SHA. SHIF is the funding part. SHA is the program. Now, ukiangalia kitambo, NHIF initially haikuwa ina cover hata watoto wa shule. Then wakaleta amendment. Wakasema, what do we do? Acha tulete kitu inaitwa Edu Afya. Edu Afya sasa ilikuwa ina cater for wanafunzi. Umeelewa? Mpaka wanafunzi ndio mpaka sasa wameleta ile FMS na nini. Ile ikava. But still, alafu ikasema mambo ya mama. Nani akakuja na ile ya Margaret ilikuwa inaitwa ya ilikuwa Beyond Zero, huh? So there was Beyond Zero, there was Linda Mama and all those things. So ukiona hizo zote, they were part of NHIF, but ziko mingi. So what has happened? Ruto has done away with all those things and put them under one thing. Tulia, tulia. Has put them under one thing. I'm just giving you the background information so that I can tell you one of the reasons. Sisikia nimalize. So one of the thing, I want to give you one, nataka kukupea ile uzuri ya kwanza ya SHA compared to NHIF. Aya, Linda Mama was part of NHIF. Now, aya, so when you look at Linda Mama, Linda Mama ilikuwa na cover mama na mtoto mpaka siku gani? Ilikuwa ina cover mama mpaka delivery. Akishazaa hakuna mambo ya Linda Mama. There's nothing called postnatal. Ile baada ya kuzaa haikuwa inakucover. What about SHA? SHA ina cover mama, ukishazaa SHA inakucover mama mtoto mpaka around mwezi 9. That's one of the reasons. That's one of the things. Because nimeulizwa. So tukiongea sawa.
Mimi ndio speaker sawa. Ami dakika mang'eny. Ami karibu dakika 20.
Sawa.
Time imeisha.
Sawa.